Waziri, tuanzie pale ambapo wewe ulikuwa mwenyekiti wa kamati. Hatutaingia ndani sana kujaribu kuangalia kila kitu, lakini tupe tu kwa ufupi sana katika ile kamati ni vitu gani mlivyoviona ili tuweze watazamaji waweze kujua namna vilivyochangia katika haya mabadiliko muhimu yaliyotokea. Karibu sana.
Kwanza nakushukuru sana kwanza kwa kupata nafasi hii na mimi niweze kuchangia kidogo yale ambayo tumeyafahamu, lakini pia kutuweka kwenye mdahalo na watu ambao kwa kweli wana uzoefu wa kutosha kwenye masuala mbalimbali, tajriba yao haitiliwi shaka. Nieleze tu kwamba sekta yetu ya madini hii ili iweze kuendelea, kitu cha kwanza kabisa kinachoweza kuisukuma mbele ni utashi wa kisiasa wa kuangalia maslahi mapana ya watu, hasa watu maskini, kwa sababu rasilimali hizi kwa vyovyote vile itakavyokuwa, kuna siku zitaisha kama kwa kweli zinachimbwa, na watakaobaki na umaskini sio wale wanaokuja kuchimba, kwa sababu wale wanaokuja kuchimba baada ya madini hayo kuwa yameisha, wataondoka, watarudi kwao, na Watanzania watabaki na mashimo. Na tunayo mifano michache ambayo yako maeneo tulichimba madini yamebaki mashimo, ukienda Nzega na mahali pengine pengi. Na hii inasherehesha kila alichosema Kanali mstaafu Mzee Simbakalia kwamba rasilimali zinaisha. Hivi tunavyozungumza Buzwagi yenyewe tuko kwenye ufungaji. Ni mgodi ambao tulikuwa tunauchimba, lakini toka umechimbwa haujawahi kutulipa kodi ya mapato, corporation tax. Ni kwa sababu tu kwamba ulikuwa mgodi unaotengeneza hasara. Sasa hilo ni jambo la wakati mwingine. Sasa kuja kwenye swali lako kwamba wakati ule tuko kwenye kamati ya madini ya Tanzanite iliyoundwa na Mheshimiwa Spika, taarifa ile tulisoma hadharani na kile kilichoonekana, yako mambo mengi sana ambayo uwepo wa kampuni ile pamoja na ubia ule ulikuwa na matatizo kadhaa na kadhaa. Sasa mojawapo kwanza ni aina ya leseni yenyewe iliyotolewa. Unajua, kama unavyofahamu, leseni ya madini ya vito inatolewa kwa ukubwa, kwamba leseni ile inatolewa kwa ukubwa wa square kilomita 1 tu, haiwezi kuzidi. Lakini bahati mbaya sana ile leseni iliyokuwa inamilikiwa na Stamico na Tanzanite One ilikuwa imetolewa kwa zaidi ya kilomita 7 square meter. Sasa unakuwa na kampuni ya kigeni umeipa square kilomita 7, halafu Watanzania wale maskini ambao unapaswa kuwa empower wao vieneo vyao umewapa mita 50 kwa 50. Kwa hiyo haikuwa sawa, leseni ile ilitolewa ambavyo sio sahihi. Lakini la pili, leseni ile ilikuwa imetolewa kwa ajili ya uchimbaji wa madini ya graphite. Lakini cha ajabu kilichokuwa kinachimbwa sio graphite, ilikuwa inachimbwa madini ya Tanzanite. Sasa nazungumzia pia ubia, namna walivyoingia kwenye ubia na serikali, kulikuwa na matatizo ya hapa na pale, sababu hata tax clearance ya TRA haikuwepo, na hata ilivyokuwa kwamba sasa tunaingia kwenye ubia Stamico na TML. Sasa lazima tutafute SPV, yani Special Purpose Vehicle, mtu wa kuendesha huu mradi. Bahati mbaya mbia mwenza yeye mwenyewe ndio akaenda akawa ndio mwendeshaji na Stamico akabaki kuwa mtazamaji. Kwa hiyo yalikuwepo matatizo mengi na dhana ya utoroshaji wa madini ilikuwa kubwa, kwa sababu tulienda mbali tukaona hadi kulikuwa na CCTV kamera za watu wanatempa kuchukua madini na kuyaficha, na serikali ilifanya kazi kubwa kwa kweli ya kufuatilia mambo hayo. Sasa mapendekezo yalikuwa mengi. Kwanza, pendekezo la kwanza ilikuwa ni ubia ule uangaliwe upya, kazi ambayo serikali imekwisha kufanya. Lakini la pili ilikuwa tunazungumza utoroshaji wa madini. Huu utoroshaji wa madini maana yake nini? Ni kwa sababu tu kwamba kwenye chanzo cha madini yenyewe hakujadhibitiwa. Kulikuwa na uwazi maeneo ambalo kila mtu anaweza kuchimba mahali popote akaondoka, na ndipo tukapendekeza pia hata tujenge basi ukuta, kwa sababu literature ilituonyesha control yoyote ya madini una control kwenye source, sio kwenye mnyororo mwingine. Kwenye kiini pale wanakochimba, ukijua kinachotoka pale utakuwa na uhakika wa hayo madini yanakwenda wapi. Basi kingine tulichopendekeza ni kwamba sasa leseni hizi sasa zitolewe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kama tumetoa leseni kwa Watanzania wenzetu kwa square kilomita isiyofika hata kilomita 1, ila kampuni ile ya kigeni yenyewe imepewa square kilomita 7, Maanake ni double standard, ni lazima tuiangalie upya hiyo leseni. Tunashukuru kwamba baadaye TML waliamua kusalenda ile leseni kwa serikali, na serikali sasa inafanya utaratibu wa kuona namna gani itafanyika. Na tulimsikia Mheshimiwa Rais alikuwa very bold kutoa maelekezo kwamba eneo hilo la Kitalu C lisiguswe, lisichezewe, linawekewa utaratibu. Baada ya utaratibu huo kuwa umekamilika, basi wananchi na wachimbaji wetu watapewa utaratibu ule ambao tutauendea. Nimalizie moja kabla sijakurudishia Dr. Rioba kwamba madini ya Tanzanite ili yaweze kuwa na thamani kubwa lazima tuyafanyie promotion kubwa, kwa sababu madini haya yako Tanzania peke yake, hayako mahali kwingine, na upekee huo ndo unatupa gharama kubwa sana ya kuyalinda kwa nguvu zetu zote. Ukienda Mererani utakuta Watanzania wa pale wanafanya kazi nzuri sana. Zamani usingeweza kumwona mtu wa kawaida kabisa anaonekana na kutajwa kwamba na yeye ni mshiriki au ni mtu ametajirika kutokana na madini ya Tanzanite. Ilikuwa ni kundi la watu wachache tu ambao ndio wangeweza kuonekana wanafanikiwa. Sasa hivi Watanzania wengi wanashiriki kwenye uchumi huo wa madini ya Tanzanite, na ukienda Mererani watu wanafanya biashara zao, wanafanya shughuli zao. Ukiingia kule kwenye mgodi mpaka wamepaita Dodoma, yani kuna mtaa kabisa kule unaitwa Dodoma. Ukienda kuna mchangamko mkubwa, kuna vijana wadogo wanaofanya kazi, wamechimba migodi yao wenyewe baada ya kupewa fursa hiyo na kuwaondolea ile dhana ya kwamba Watanzania hawawezi. Wamechimba migodi, wapo wamechimba mpaka kilomita 2 kwenda chini ya ardhi, na wana reli na infrastructure ambazo ni nzuri zaidi kuliko migodi mingi ambayo unaweza kudhani. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema kwamba kuna mabadiliko makubwa utayaona hata kwenye mapato tuliyokuwa tunapata Tanzanite kwenye pale Mererani. Kulikuwa na wakati kwa mfano mwaka 2015, 16 mapato ambayo tulipata kutoka Tanzanite yote kama serikali, makusanyo ilikuwa ni shilingi milioni 70. Sizungumzi bilioni, nazungumzia milioni 70 kwa mwaka mzima. Sasa hivi tumehama huko, walau tunakwenda mpaka bilioni 5 kwa mwaka tunakusanya, na mauzo yamepanda sana. Kwa hiyo kuna tofauti, bado kuna kazi ya kufanya. Tunaamini kwamba tutaendelea kuisukuma na kwa mwelekeo ambao Mheshimiwa Rais anasukuma kufanya branding, tufanye branding ya Tanzanite, lakini vile vile tusimamie vizuri Kitalu C ambacho ndiyo source kubwa na vitalu vingine D, D extension B, tuweze kuzalisha zaidi na tuzalishe ajira zaidi. Jambo ambalo linafurahisha sasa hivi tunavyozungumza, Mererani yote unayoiona haina mgeni, wanaochimba ni Watanzania ndio waliopewa leseni, wanaendelea kufanya kazi hiyo ya kuchimba, na fedha wanazozipata kwa vyovyote vile zitabaki ndani ya nchi. Sasa kulikuwa na gap kubwa Mererani kuna chimbwa, lakini Mererani yenyewe na maeneo yanayozunguka kuna baki kuwa maskini. Basi serikali ikafikiri hapana, ni lazima tufanye utaratibu ambao utawafanya watu wa Mererani kwenye kijiji cha Mererani na kata ya Mererani watu waone manufaa ya uwepo wa madini. Ni kweli kwamba kuna watu wengine wameleta mjadala mkubwa wa kuona kwamba tuendelee kuchimba Mererani, madini yakauzwe mahali pengine. Tumebadilisha kanuni, tumesema sasa hivi basi uongezaji thamani wa madini, na kwa kweli initial wazo la mwanzo kabisa la kujengwa kwa ukuta ni kwamba shughuli zote za biashara ya madini zifanyike ndani ya ukuta, lakini kwa sababu ya masuala mbalimbali tukaona kwamba twende na haya mambo kwa awamu. Kwanza tuweke utaratibu mzuri wa ulinzi na kadhalika. Sasa hatua inayofuata, tumepewa eneo kubwa sana la kujenga soko na serikali imetoa fedha, tutajenga soko kubwa sana Mererani. Wale Watanzania waliokuwa wanaongeza thamani madini na kuyakata na kuyang'arisha wote waende pale Mererani, na tunafurahi kwamba tuna chuo chetu sasa hivi tunazalisha vijana wanaokata madini. Ni kweli kwamba ukataji wa madini umekuwa kwa muda mrefu ukifanywa na nchi za Asia ambazo zina uzoefu wa muda mrefu na wengine wamerithi ufundi kutoka kwenye koo zao, kutoka babu na babu na babu. Kwa hiyo uwezo wao wa kukata kwa vyovyote vile hauwezi kulingana na mtu anayejifunza madarasani.